Marhaba. Na kushukuru kwa kutenga muda wako mahususi na kuweza kutizama taarifa za KTN Leo Chaguo Lako. Hujambo na karibu. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwish.
Naam, kwa moyo mkunjufu mtazamaji popote pale ulipo, nakukaribisha kwenye taarifa za KTN Leo. Nafahamika kama Lulu Hassan.
Naam, tunaanza taarifa zetu na kuelekea hadi sehemu za Uganda ambapo takriban watu 64 kumradhi wamefariki kufuatia milipuko miwili iliyotokea katikati mwa jiji la katikati mwa taifa hilo la Uganda katika sehemu ya Kampala kwa usiku wa kuamkia leo, huku idadi kama hiyo ikiwa ya majeruhi ikiweza kuripotiwa. Milipuko hiyo ilitokea kwenye jiji la Kampala katika mkahawa mmoja na kwenye ukumbi wa burudani. Imehusishwa na kundi la waasi la Al-Shabaab ambalo linahusiana na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda. Al-Shabaab ambao hapo awali ilisema kwamba itavamia mataifa yanayohusiana na vikosi vya Umoja wa Mataifa kama vile Burundi, Ethiopia na Uganda, imeunga mkono matukio hayo, huku Marekani ikisema kwamba itahakikisha kwamba waliohusika na milipuko hiyo wamekuwa ni wenye kutiwa nguvuni.
Milipuko hiyo miwili ilitokea katika maeneo mawili kwenye mkahawa mmoja wa Ethiopia na ukumbi wa burudani. Damu ilitiririka sihaba huku watu wakipoteza maisha katika mkasa huo. Katika maeneo yote mawili, raia wa Uganda na wale wa mataifa ya nje walikuwa wamefurika kutizama michuano ya fainali ya dimba la dunia milipuko hiyo ilipotokea.
We just had an explosion.
Mkahawa huo wa Ethiopia unapatikana wilayani Kabalagala, lakini vifo vingi vilivyoripotiwa vilikuwa kutoka ukumbi wa burudani ambapo mashabiki walikuwa wamefurika kutizama fainali za dimba la dunia. Zaidi ya majeruhi 70 wamelazwa katika hospitali moja jijini Kampala. Dalili za waliohusika katika milipuko hiyo hazikuwepo, lakini milipuko hiyo inajiri miezi kadhaa tangu kundi la waasi wa Al-Shabaab lenye makao yake nchini Somalia kutishia kuvamia mji mkuu wa Uganda, Kampala, tishio ambalo serikali ya Uganda ilipuuzilia mbali.
64 persons have been confirmed dead. 57 have been admitted in various hospitals and 14 treated for minor injuries and discharged. Certainly, there are hallmarks. Some two people have been suspected as suicide bombers, but again, we cannot expound that at this stage.
Uganda ina vikosi vya jeshi nchini Somalia vinavyoshirikiana na vikosi vya ulinzi usalama vya Umoja wa Mataifa. Mlipuko katika mkahawa wa Ethiopia umehusishwa na hatua ya taifa la Ethiopia kuunga mkono serikali ya mpito ya Somalia. Marekani ambayo imekuwa ikifuatilia kwa makini matukio ya ghasia katika pembe ya Afrika imesema itashinikiza kutiwa nguvuni kwa wahusika. Raia mmoja wa Marekani alifariki kutokana na mlipuko huo huku mwingine akijeruhiwa vibaya. Huku hayo yakijiri, walinda usalama nchini Kenya wameiambia runinga ya KTN kuwa Kenya imekuwa makini tangu waasi hao wa Somalia kutishia usalama wa nchi hii. Duru za kuaminika zimesema idadi waliofariki imetimu watu 64. Johana Chacha, KTN Leo.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matuga umekamilika jioni ya leo licha ya kukumbwa na visa vya ukosefu wa usalama na ukiukaji wa kanuni za kidemokrasia. Mapema leo kabla ya uchaguzi huo kuanza, mtu mmoja alipigwa risasi na kujeruhiwa mguuni, huku gari moja nalo likiteketezwa na vijana wanaomuunga mkono mmoja wa wagombeaji kiti hicho cha Matuga. Kwa sasa shughuli ya kuhesabu kura inaendelea na mshindi anatarajiwa kutangazwa usiku wa leo. Agnes Penda anatuarifu zaidi.
Usiku wa kuamkia leo haukulalika katika eneo la Kombani pale watu wasiojulikana walipovamia madiwani wa PNU na kulichoma gari lao, tena kumpiga risasi diwani wa zamani wa Malindi Peter Ponda. Haijabainika ni akina nani hasa waliotekeleza kisa hicho, lakini mgombeaji Ali Chirau Mwakwere anaonyesha kidole cha lawama wapinzani wake.
Hao watu waniogopa. Hakuna kiongozi mwingine anayeleta maendeleo Pwani hivi sasa isipokuwa mimi. Waniogopa, wameheshimu mpaka wameogopa, mpaka wababaika sasa. Lakini nitazidi kuongoza Matuga constituency na hakika nitaongoza Pwani.
Sisi tumekuja kwa kura, iliyochomwa ni gari na kura bado zinaendelea huku na zimeanza sasa. Kwa hivyo mambo ya magari kuchomwa ya jana Sidhani kama haya mambo hayo yataweza kuathiri.
Hata hivyo haikuzuia wakazi kujitokeza kwa wingi saa ilipogonga saa 12 ili kumchagua mbunge wao. Vituo 101 vikajaa. Na wagombeaji Ali Chirau Mwakwere wa PNU wapiga kura eneo la Ziwani, Hassan Mwanyonha wa ODM eneo la Vinuni na wagombeaji Kasim Sawa wa UDM na Mutula Isaac wa LPK vilevile kupiga kura. Nusura kituo cha Kombani kifungwa kwa wakati mmoja pale wafuasi wa wagombeaji Chirau Ali Mwakwere na wa Hassan Mwanyonha walipokorofishana. Kulingana na tume shikiliza uchaguzi, matokeo ya uchaguzi huenda akatangazwa usiku wa leo ama kesho mapema. Vituo vya upigaji kura vilifungwa huku wakazi wakiwa chonjo kusubiri matokeo. Agnes Penda, KTN Leo, Matuga.
Naam, karibu tena. Kampeni za ndio hii leo zilielekezwa katika maeneo ya Narok na Kikuyu ambako viongozi wanaopigia debe katiba iliyopendekezwa walihimiza wafuasi wao kujitokeza kwa wingi na kuweza kuipigia kura ya ndio wakati wa kura ya maamuzi. Huku hayo yakiarifiwa, taifa la Marekani limepinga madai kwamba linafadhili mrengo wa ndio na kusema kwamba lengo lake ni kuona kwamba malengo ya ajenda ya nne yaliyonakiliwa na jopo la upatanishi ni yenye kutimia.
Wakiwa katika eneo la Karuri huko Kiambu, viongozi wa mrengo wa Ndio wakiongozwa na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi walihimiza Wakenya kuunga mkono katiba kielelezo na kusisitiza kuwa kwa kufanya hivyo watakuwa wamedhibiti nguvu za wabunge wao.
We cannot be the ones determining our own salaries, isn't it? So the opportunity to alter that forever is on August 4th.
Kwa hivyo kama unataka kusimamisha mjumbe, si kupiga siasa ile my chairman anapiga hapa, ni kuenda kuweka yes ndio mumalize mambo ya mheshimiwa kujiongeza mshahara.
Ni katiba wanayodai itashughulikia vyema matakwa ya mwananchi, hasa swala la uwakilishi na ugavi wa rasilimali.
You are entitled to employment, clean water na mambo kama hayo, hata education. Kwa hivyo tuipitishe, halafu hiyo mambo ingine muniulize.
Nalo taifa la Marekani limetaja kuwa jambo la kufedhehesha madai kuwa Marekani inafadhili kampeni za Ndio na kusema kuwa hayo si ya kweli. Isitoshe, Marekani pia imepinga madai kuwa taifa hilo linalenga kukandamiza wanaopinga katiba kielelezo na kutaja matamshi hayo kama porojo zisizo na msingi. Aidha, taifa hilo limesisitiza kuwa lengo lake kuu ni kuunga mkono shughuli za kuafikia katiba mpya kama mojawapo ya malengo yaliyonakiliwa katika ajenda ya 4. Zaidi, taifa hilo limekariri hatima ya kura ya maamuzi imo mikononi mwa Wakenya. Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, kwengineko wanamrengo wa kampeni za La hii leo walikuwa mjini Kapsabet kunadi kampeni za kuipinga katiba iliyopendekezwa. Wakizungumza kuhusu ziara yao ya hapo jana huko Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na waziri wa elimu ya juu William Ruto walishtumu kile walichokitaja kuwa njama iliyopangwa na mahasimu wao kuvuruga mkutano wao ulioonekana kuwaendea vyema kabla ya vijana fulani kuanza kuwazomea katika bustani ya Muliro huko Kakamega.
Walikuwa mjini Kapsabet wakiwa na kauli mbiu ya kuiangusha, kuirekebisha na kuipitisha katiba inayopendekezwa. Mbali na kuzungumzia vipengee wanavyovitaja kuwa tata kwenye katiba inayopendekezwa, kwa mara nyingine walimshambulia balozi wa Marekani humu nchini Michael Ranneberger kwa kujiingiza kwenye siasa za humu nchini kwa kuegemea upande wa mrengo wa ndio.
So I am asking my friend Ranneberger, why is he spending money to force Kenyans to pass a constitution that legalizes our president to be tried in another country on the basis of a treaty when the Americans cannot accept their ordinary citizens to be tried in another country?
Why should we be questioned? I'm told we are being questioned mpaka Marekani until the Americans now are saying there's a congressman who wants to know where the funds for the no are coming from.
Now it is very clear wako na agenda yao katika taifa letu. They have their own agenda.
Kuhusu mkutano wao wa jana katika uwanja wa Masinde Muliro mjini Kakamega, walilaani vikali kitendo cha kuzomewa na vijana waliotofautiana na ufasiri wa bunge Cyrus Jirongo na Peris Simam kuhusu vipengee fulani katika katiba inayopendekezwa.
Ndugu zangu wa bunge na wanajijua, Wale walinunulia vijana kule Kakamega pombe na walionekana kwa TV wakiwa na pombe. Mimi nawauliza jameni, muwe na utu. Watoto wenu wako shuleni, alafu watoto wa watu wengine mnakuja kununulia chang'aa waende walete ugomvi.
Kampeni za la zitaelekezwa mjini Kisii hapo kesho. Franco Tieno, KTN Leo.
Mie ni Ahmed Darwesh, kwa heri kwa sasa.
Nami ni Lulu Hassan, kwa heri kidogo.